Eric, nifungulie boot. Fungua hiyo picha itolewe.
Tangazo kwa wageni wetu, tunawajulisha kuna duka la kuuza chai, kahawa, uji pamoja na snacks na limefunguliwa, mmekaribishwa nyote. Kwa wageni wetu, tunapoendelea kusubiri, tunawajulisha kuna duka la kuuza chai, kahawa, uji pamoja.
Content creators, I think tuta move side moja ndio tupae wale wengine wako nyuma yetu nafasi, si ni sawa? So asanteni sana na Mungu awabariki. Karibu sana Sir James.
Asante sana, tunaendelea na matayarisho. Familia iko hapa na wale hawajafika hapa, wengine they are not very strong, so we will not keep them here because we need to save time. Waja and the team, mwili ikifika tu let us know, right? Now tukitoka hapa tunafuata barabara moja. Kutoka hapa OJ pale kwa roundabout, pita barabara ya Kamiti Kona, tuende mpaka Kirigiti, tuingie Kiambu Town, tupande straight mpaka Ndumberi. Wale walio na magari, tuko na askari karibu 50 kwa barabara. Hello? Tuko na askari karibu 50. Tafadhali kama wewe si familia, toka kwa kiti na wasisimame hapa. Na tunatumia jina tafadhali. Leo ni siku ya kutumia tafadhali. Tunawaomba please. Wale wamesimama kando tuondoke. Wale wamesimama kwa ukuta tafadhali tuondoke. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Ni siku ya tafadhali. Na hatuko hapa for long, few minutes we are through. Please, hata hawa walio kwenye huu ukuta. Songeni, Asha tusaidie tu. Security tusaidie hapa. Tusaidie tu hapa. Tokeni Mokorino. Twende tu. Corinthian. Na wale wako hapa na sio familia, tunakaa kando kidogo. So tufuate hizo maagizo nimesema kwa barabara. Wale walio na magari be careful. Tufuatane bila overtaking. Hatuendi mbali. Hatuna speed. Ndumberi ni hapa tu. Na tukifika Ndumberi, wale walio na magari ukipewa direction ya where to park.